Itabaki story, asili itabaki story, asili.
Naomba niache wana mtupwani niondoke zangu. Lichotaka ni kujichunge na mabisho mabachela wapa mjini wasije wakavunja odo,
Ni kama una project mpya, sio?
Hii ni chapter 1.
baki na uzuri wa kidini. Chokono nipo promo kwa mapenzi ya binafsi, sikio umeweka mgomo, kwa nini sikupi riziki?
Hii ni chapter 1, sio?
Na siku hizi nikiposti picha naeka emoji za kucheka, cha ajabu kwa Mnyamwezi unaeka caption ya makopa.
Hii ndio kitambulisho.
Mwanzoni mwanzoni ulisema hautanimwaga, ukasifu na penzi tamu zaidi ya chocolate ya
Ile nyingine tulitambulisha shule kwenye
Eh.
mabaga. Leo umefundwa na walimu, unaondoka bila kuniaga, cheki unapanda wazia msusaki kwa mitandao na mua tumie la msusaki kwa mitandao na mua tumie la.
Hatari anaitwa Poison amemshirikisha 16. Dakika ni ya 5 mara baada ya saa 15, saa 3, saa 9 kwa saa za Afrika Mashariki. Ladies and gentlemen, safari yetu sisi ni mpaka 10 kamili za jioni. Tumeshaanza saa ya pili, lakini kubwa tuko na Habibu K, moja kati ya vipaji vikubwa sana. Of course zimepita kama wiki 2, ulimsikia pia kwenye Maisha Remix, alikuwa amekuja kutambulisha freestyle yake ya Suit, na freestyle yake hiyo hiyo ya Suit Jumapili iliyopita. Of course alipambana, aliwekwa kwenye mpambano mkali na ngoma ambayo umetoka kusikiliza hapo ya Poison akiwa na 16 inaitwa Mtupoli. Of course akaibuka kwa kura zote ambazo zilikuwa zimepigwa, watu walipiga simu na wakasema bwana, tunamhitaji Habibu K kwenye the chat and he's in a building, ladies and gentlemen.
What's up? Yeah, bro.
Yaani hiyo salamu haitoshi, kuna mdundo unaosikia hapo.
Okay. Okay, let's go.
Tuanza kwanza kuwasalimia mashabiki kwa ushindi uliopata, of course kwa freestyle na vitu kama hizo.
What's up? What's up? Yeah.
Let's go.
Yeah. Ah, nabakia kuwa really champion flow. Baby, that's why I like the flow. Nabakia kuwa king every day though. Kila siku nakalisha toka back in the those. Asante Blatwa, niko hapa kwa sababu vile mimi nafaa Playing kuwa star. Ngoma ya suti ilishindanishwa na Ibit na mwisho wa siku huyu rapa akakaa na mimi hisi nimeifanya toka way back, hivi ninavyopita so sihitaji playback, nabaki kuwa king Moro Town, Moro City, huku kote mimi nabaki about city, A city for the rappers, some niggas wamekakas. Asante pia mafansi mnaonipigia kura, that's now what's up. Siko hapa kuuza sura, lengo kuhakikisha naenda juu na kuwapa ubongo hiki chakula. Rap inabaki kuwa mimi ndio king na rap atakayekuja atazimwa hapa kama taa. Yeah, kwenye the chat niko hapa na niko na twa na hivi ndo tunavyofanya na that's way back, hizi flow style back vile ninavyolenga kama sniper, so sweet back na kipindi ni chat show, tega sikio mpaka 10 hapo utatupata ndo na vile ambavyo unavyotaka. No, usiende station yoyote, usiende popote, niko hapa kukupa hizi burudani tu zote. Hakuna rapa mkali kama mimi, nakwambia, hata rapa wowote atakaokuja hakuna kunifikia. Hizi mbawa zinakwenda mbali na hii dunia, marapa wanabaki tu kunisikia na mwisho wanakuja wakibato na mimi wanatubu pia. Mi ni rapa wa gharama, sosi uziki bei nafuu. That's what I does, naweza kwenda uwezo wa juu, niko papi pia. Hizi biti zinafanya ziwe success pia, na marapa unisikiza kitulia pia, natema stanza zenye fakti, sio ujinga pia. Ha, ni kama rap hizi street so made flow kama hizi ziko safi like a cheddar na ratiba ni kama mega.
Hatari.
Tulianza muda ila kwa sasa muda unakwenda. Hii ni saa 9 tunaelekea kama 10, muda unasomeka kama saa za Kirumi. So unajua gospel imetoka hapa, wito ni kuwapa moyo na kuwakumbusha dunia mapito iko hivyo. That's what I love for the simple. Unaona tu kala kapelo black fulani, micheni na laba iko white simple fulani, dada Oliver kafana suti fulani fulani.
Oh! I'm black. Nimepiga black man.
Okay, chini na iko black.
Yeah. Yeah.
Okay, leo ni black. Gota anachukua kamera akiwa for the black.
Black.
Black nini black? Hizi kompyuta nyuma kidogo ziko black.
Go black.
Ni HP ila sijajua kampuni hii gharama kiasi gani. Ningekuwa na money money ningeenda Kariakoo kidogo nkalipia kiasi fulani. Kuna dada anaitwa Oliver na simu yake kali, chini ana buti la kiaskari.
Eh.
Da shida pale. Hapa tunaifanya kwa safi, ni mimi stari navyoshuka taratibu kiki kiki na so hatari. That's why anacheza na mix DJ ni kama presenter mkali, that's all day. Na yeye ameifanya kuifanya toka back in the day, na sio kwamba leo tu wanangu ni Scappy days.
Yeah.
Yuko na rapper mkali but the MC.
Hatari za inatosha bana, tukuombe msamaha.
Asante.
Tutumie fursa hii kukuomba msamaha na kusema tunashukuru sana, maanake tungekesha sana.
Asante.
So congratulations pia kwa kipaji.
Asante sana, asante sana bro.
Dakika 9 mara baada ya saa 15, saa 3, saa 9 kwa saa za Afrika Mashariki. Of course tunaizungumzia the chart.
Yenye masaa 2 mpaka 10 kamili za jioni. Tunazungumzia vipaji ambavyo tunakutana navyo humu ndani, lakini pia tunashukuru pia kwa baraka kali kubwa kutokea kwa Mungu Baba, muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani.
What's up?
Times FM haichagui, haibagui, kwa sababu vipaji viko vingi sehemu nyingi.
Yeah.
Inawezekana pia support ni ndogo, so Times FM imefungua ukurasa mkubwa sana kwa ajili ya talent.
Ndio mguso wa jamii.
Yeah. Na pia umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao tunakutana sana.
Yeah.
Sasa nataka tufahamu pia mipango ikoje kutoka mara ya mwisho tulivyozungumza mpaka leo, Habibu.
What's up? Na nafikiri nilikwambia mara mwisho bro kwamba sasa hivi nimeamua kuinvest kwenye game moja kwa moja reality kabisa. Kwa hiyo umeona kama hivyo tunakuja na King Chapter 1 hiyo freestyle. So hizo zitakuja nyingi, alafu pia vile vile ndani na project nyingi. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kuinvest game yangu kwenye nguvu kubwa zaidi. Ile ambayo zamani unafanya tu as the fun fun, lakini for right now nimeamua kuinvest moja kwa moja kwa uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo hiyo freestyle imetoka, lakini kuna wimbo utakuja utakuwa na video yake kabisa. Kwa hiyo that's shout out sana kwa watu ambao wanaendelea kunisupport na kuweka hiyo nguvu. Kwa hiyo investment inakuja ni kubwa zaidi. Yeah.
Congratulations pia. Last week ulikuwa kwenye mapambano ambayo sometime huwa sitoi taarifa kwamba bwana unashindanishwa hapa au vipi, ni love yangu tu nikiona tu kitu na kitu A na A zinakwenda, basi natengeneza tu kitu kizuri na maisha yanakwenda, so ukawa ni mshindi.
Shukran sana. Ndio. Da, shukran. Ona.
So how do you feel?
I'm feeling happy sana sana kwa sababu mi kwanza katika watu ambao labda niseme leo, hata kama kesho nikiondoka katika ulimwengu, niseme tu katika watu first time mimi nakutana naye bro, jinsi ambavyo support yako imekuwa kubwa kwenye art yangu, niseme tu ni Mungu akubariki na endelee kukuweka, kwa sababu kwanza mi nakutana na wewe back in the days niko mdogo, yani mpaka leo umekachali sana.
Amin. Ulikuwa kachali.
Kwa hata hii jinsi ambavyo unaweza kunipenetrate ili art yangu iwafikie watu, hiyo ni uwezo mwingine, na kukutana na mtu ambaye ana uwezo wa kupigania hivyo kwenye sanaa yako ni wachache kwa jinsi ambavyo dunia sasa hivi inaenda. Kwa hiyo hiyo ni shukrani kubwa sana. Kwanza nimefurahi sana, pili talanta yangu imeonekana kuwa hapa kwa sababu nimekaa nyuma sana. For right now nimeamua sasa kuja front, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kumpata mtu mwenye flow ambazo zinaongea fact ndani yake na freestyle zenye ladha kama Mariam Zila, Ngwea, kama nilivyokuambia mara mwisho, hamna sasa hivi. Utasikia tu mistari ya kuchekesha comedy, that's mistari ya Facebook, lakini sio kupata ile reality art ambayo utasikia huu muziki, yani line zake zinaongea art zaidi. Ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo nashukuru sana na niko proud sana kwenye hilo na nimefurahi, nimeipokea nguvu kubwa. Kwanza nimeona jinsi ambavyo watu kweli wanaweza kupiga kula kwa mtu ambaye hawajui, lakini wanajua sanaa yake iko pale. Hichi ndo ambacho mimi nafurahi na napenda kwa hivyo.
Hatari sana.
Yeah.
Na Times FM ipo wazi, of course ipo kwa ajili ya kuwasikiliza wote.
Yeah. Yeah.
Sasa niruhusu ni play
Yeah. Ndio.
King of Freestyle chapter 1 ambao ndo umetuletea leo, ukiacha na suti ambayo
Yeah. Imeshatoka mashindano.
ilishiriki kwenye mashindano Jumapili iliyopita. Of course tuko na brand new.
Kwa hiyo niloleta nayo pia ni kubwa zaidi.
Hii ina topic gani humu ndani?
Hii ni kama dibai, kwa sababu hizi zitakuwa zinakuja zikiwa tofauti kidogo na freestyle zingine ambazo zinafanywa fanywa. Hii itakuwa inakuja kwa ajili ya topic, ni kitabu. Kwa hapa nilichokifanya nime flow kama sasa kuonyesha uwezo wangu tu wa kurap, lakini zile ambazo zitakuwa zinakuja nyuma page zitakuwa zinazungumzia hali, mazingira. Sometimes inaweza ikaja ikazungumzia chakula, inaweza ikaja ikazungumzia hichi, ikazungumzia hichi. Kwa hiyo ni page ambazo zitakuwa zinakuja zina story tofauti tofauti, hazitakuwa kwamba mimi mkali. Hii tu nimeamua kufungua kuonyesha kwamba hey, that's the best chapter 1 kwa ajili tu ya kuonyesha uwezo wa kurap, lakini sasa zinazokuja zitakuwa zina story.
The chapter 1. Bless up man, Mungu akubariki.
Yeah.
Ngoja tusikilize afu then turudi.
Shukrani. Okay, haina shida.
Bwana, hii hapa nakuletea ya kudondoshea kutoka kwa
Me again, Habibu K, good face on time. You know more is my city, baby. They call me Baba, DJ, what's up? ST. Yeah. You know more is my city, baby. Place is what's up? All right, all right, all right, all right. Yeah. Na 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 na. Listen. Flow disaster nazileta zi hapa.
Utanielewa vizuri, tingisha rasta na niko vizuri kukupa unachotaka, ila fact na flow ni kile ambacho mlichomisi haswa kupitia flow na kupa kile ambacho na misi. So flow kama hizi da don't miss it. Vuta kiti ka kwanza nikupe raha fact fulani ambazo ulichokosa mimi na nikimi superstar, they call me superstar, natembea kwenye kila biti navyotaka na flow ni midondoko daso kitoto na wakimbiza marapa na wapa changamoto na nikichange flow sema Jay-Z flow ama Jay-Z flow ama Jay-Z flow ama Jay-Z show wakimbiza mimi toka MCs baki toka back in the door. That's my role model, jua ni mwana falsafa, so kitaka bato nami hakikisha uwiki fafa. Yeah, kwenye beat ya steam na wakata tu steam natembea taratibu sana chachu kandim so believe wazim kama napita so wazim ila ni rapper tu anataka vile kitu wazim ni vile napita ka vile napita na vile napita da kwa salamu tu ila ni muda tu bado napita juu ila ni kipi tu vile ambavyo mlivyotaka sina muda kudelay no maniga nataka pay liko toka ni zamani toka whole school away ni biti kali kama hizi utazipata wapi? Challenge flow kali maniga ni saa ngapi kunikompea na wamakingi vidamba ila flow ni king wa freestyle vile navyotaka kambali nasi kambali nami kambali na flow na vyatuka kali sasi mani so flow mani that's the flow gani na ikitoka ujua hapo ni mtu hakuna mani. That's why nikikwambia sakamani I was born Agosti 27 niko duniani favorite MC ambaye nina thamani wezi compete nao niko mbali nao naona maniga niko kali nao kwa vile navyokalia kwenye flow zao vile navyopita taratibu mi ndo baba lao flow kali zao kila siku leta na mafao sifanyi vitu for fun kai leti money niko hapa kuhakikisha na get money big brand jina kubwa no mitaani biti za sokoni tunauza tuna shida money kwa hiyo ni flow ka biashara zinalipa money change laba change jeans kwangu da simple nilikotoka na pajua palikuwa pazito nikikwambia mainstream ja unaona shida basi tembea peku peku nige utaona miba mimi siko mbali na wana ambao wameshiba na karibia taratibu king kama Kiba na sio kwamba bali zangu wana no la hasha ni vitu tu wanavitaka ila wanajipa mashaka. Badman ambaye sichoshi kwenye flow, Badman ambaye sichoshi kwa core kila kwa kimbiza sombaka don't know. Ah, sorry, sorry, sijakosea ila ni vitu sijapotea niliko mbako ila kidogo napoelekea nafanya vitu ambavyo wenyewe pia na share vile ambavyo navyotaka iwe simple, sio shida kama vitu tabalida kama tunapita sio ni shida, so Batman ambaye niko so level, usiniguse please don't touch my devil you go sama nigga niko start my angle na kila flow nikishuti na shuti hiyo angle na maniga wanadhani labda mimi ni biashara zao ambazo wakifanya wao na madem zao wakiwa wanadanga na kuingiza pesa zao. Si tupo kwa ajili ya hip hop masiri Frederick Mula tuifanye Moros Masiri ikae kwenye A1 das nigga A1 so mpaka tuhakikishe naenda duniani mani. Yeah, kwenye beat ya steam so nikate steam na kuirudisha muda so lazima upande wazimu so jiunge extreme so ni vitu wazimu ila biashara ilipo so napata vizuri kwenye MRC ama MRC na wakimbiza kila siku mpaka BET na kunikuta so lazima nige na kuifanya matombo mgeta nyumbani mimi ni mbishi kama mjomba Matei, that's keep every day na kuisaka your pay nikipata your pay kwangu mimi ni every day navyopita so okay ni king wa freestyle ambaye kunikuta katu labda mtoke taratibu na mkimbie chapu nyinyi mnahifadhi vitu vya kijinga bek tatu nyi wachafu tatu mia mnikuti batu na ile game nalicheza kaso mchezo batu mia mnikuti vyatu. Yeah, you know more is my city babe. Asante. Yeah, what's up?
Bwana asanteni.
Yeah.
Hiyo ni King of Freestyle Chapter 1, ladies and gentlemen, kutoka kwa Habibu K. Hii ni The Chat.
What's up? What's up? What's up?
Yeah, kali sana, nzuri mno.
Shukran sana. Shukran sana bro. Shukran sana bro.
But this is for me.
Yeah.
Nataka 0746100519 utoe maoni yako kuhusiana na hiki ambacho umetoka kukisikia kutoka kwa Habibu K, kipaji kikubwa sana kutoka nchini Tanzania. Of course kinaendelea kufanya vizuri, mipango umeisikia hapo kwamba baada ya hapa kinakuja kitabu. So hii ni kama introduction, sio bwana?
Yeah.
Hii ni introduction.
Introduction to that free, yani kitabu kina story nyingi sana. Zitakuwa na story nyingi sana na I think Marehemu Zila alikuwa ameishia zile kama na Joti, kwa hiyo zilikuwa story kama zile. Kwa hiyo zinavyokuja ni zitakuwa kwa hiyo zitakuwa na story tofauti tofauti na freestyle tofauti tofauti, bidhaa tofauti, yani design hizo.
La kuchumpa. E bwana, naruhusu simu, piga simu right now utoe maoni kuhusiana na ulichokisikia. Kama unampa bwala, of course, kama unampa ushauri, of course. Habibu K, he's in a building.
Yeah.
0746 10 05 19. Piga simu na endelea kutuma ujumbe mfupi 0759. Kali sana na enjoy. Asante sana. Huyu anasema Abdul kutokea Mbezi Beach anasema asikia the chat na tuko pamoja mpaka 10 kamili. Shukran sana. Mwamba huyu hapa. Hello.
Halo, vipi hapo studio bro?
Inakuwaje?
Unyama, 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 wanaongea na Chinga Boy, Chinga Boy from Mbagala.
Kutokea Mbagala of course. Umesikiliza freestyle ya Habibu K, una maoni gani?
Ah, maoni yangu yapo poa tu. Oya mwanangu azidi kukaza jamaa, yuko moto yani sana. Hata hapa nimekula flavor mpaka basi yani.
Ongea naye huyo hapa anakusikia.
Yeah, ni aje mwanangu?
Oya mwanangu vipi?
Shwari shwari, kwema kabisa.
Wema mwanangu, usiangushwe na wanoko mwanangu, unaweza yani, unaweza. Tunapata ladha kitaa, ni kitaa, sauti ziko juu mwanangu.
Basi nashukuru sana ili kuendelea kunisupport, endelea kuirequest hapa kwenye kila kipindi, ili mradi tuendelee kusurvive na tufikie malengo. Yani shukran sana bro.
Narudi usiwaze, na tulitaka ufike hapo, tulikupigia kura na maana tunataka ufike hapo, usiwaze, tuko pamoja.
Yani nimeipokea kwa mikono miwili heshima yenu, na mimi naamini sitowaangusha. Yani tegemeeni kuwa kuna vitu vikubwa zaidi ambavyo vinakuja na testa ambazo hamtojutia kunipigia kura kuwa hapa.
Na unyama, unyama.
Ya, shukran sana.
Ba, shukrani sana brother.
Ah, fresh brother.
Pamoja. 0746 10 05 19. Napokea tatu pia kwa ajili ya kumpatia moyo, kama ni moyo, kama nataka kumvunja redio ambayo amefungulia ng'ambo, ndio inampa maelekezo, sio anachosikia kwenye simu.
Eh, sure, sure. Maelekezo, sio kwenye simu. Sure.
E bana, moja ya mwisho 0746 10 05 19. Tuko na Habib K, piga umshauri, vunja moyo kama inawezekana, lakini yatoke moyoni of course, na yeye mwenyewe akisikia basi aone kabisa hapa nimeshauriwa au nimepewa moyo kwa namna moja au nyingine. Dakika.